La uzinduzi wa jezi ambazo tutazitumia katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Rasmi jezi zetu zote tatu tumezizindua, na rasmi kuanzia muda huu jezi zinapatikana katika maduka yote ya Sandaland. Mbele yenu tuko na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, ambaye ndio mgeni rasmi katika hafla yetu ya uzinduzi wa jezi. Lakini vile vile tuko naye Sandaland the only one, ambaye yeye ni muuzaji na msambazaji wa jezi za Simba Sports Club, na hakuna shaka wana Simba wameona jezi zetu za kombe la shirikisho na hakuna mwenye maswali. Tafsiri yake ni kwamba watu wameridhika na bidhaa bora ya jezi zetu kutoka Sandaland. Lakini vile vile tuko naye Fatma Dewji ambao ni wadhamini katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo mnashuhudia jezi zetu, mbele ya jezi zetu iko No Cola ambayo ni kinywaji,
Umeona huo
ni kinywaji rasmi cha wanasimba na ndiyo mdhamini mkuu wa Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa. Mo Cola atakaa hapo kwenye mechi zetu zote za kombe la shirikisho mpaka fainali insha Allah. Yako mengi ya kueleza ndugu zangu waandishi wa habari, lakini kwa kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, ana ujumbe wake wa kutueleza, na baada hapo tutampa nafasi Fatma Dewji naye awasalimie kidogo wana Simba, na baada hapo tutakuja kuelezana programu nzima ya Simba Sports Club kutoka hii leo kuelekea mechi yetu ya tarehe 22 pamoja na mechi yetu ya tarehe 27. Lakini swali linaweza likawa linajiulizwa kuhusiana na jezi hizi, bei yake. Jezi hizi zinauzwa shilingi 45,000 kwa bei ya rejareja, na jezi ni chache kwa maana ya limited edition. Maana hiyo ni kwamba zitauzwa katika maduka ya Sandaland, na yeyote ambaye anahitaji jezi hizi basi muda wake wa kununua ni sasa, kwa sababu jezi ni chache vibaya mno. Baada ya kusema hivyo, mwenyekiti, karibu. Wana Simba wanataka kupata ujumbe kutoka kwako.
Huo ndio ubaya ubwela huo, yaani huo ndio ubaya ubwela.
Simba,
Nguvu moja.
asante sana. Wewe endelea kukaa hapo hapo, hamna shida, kwa sababu mimi nitazungumza kwa uchache. Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru wote mliopata. Nashukuru sana. Nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wote walioweza kuhudhuria katika hafla yetu hii leo. Ni kweli tunafanya hafla hii ya uzinduzi katika mazingira magumu, na ndio maana tukaona ni bora tuje kufanyia hapa kwenye duka la mdhamini wetu Sandaland. Tunafahamu sote kwamba wiki iliyopita wenzetu walipata maafa kwa maana ya jengo lililokuwa linashirikisha wafanyabiashara lilianguka. Kwa hiyo tukaangalia namna ya kuweza kufanya uzinduzi kwa sababu maisha yanaendelea, lazima tuendelee na program nyingine, na ndio maana tukakubaliana tuje kuzindua hapa. Kwa hiyo tuna majonzi, lakini bado kwa kuwa Mungu ametujalia uhai, basi tunayo nafasi ya kuendelea kupanga mipango mingine. Kipekee ni kushukuru sana Sandaland. Kumekuwa ni mfano bora katika utekelezaji wa haya mambo. Jezi ulizotoa ni nzuri na naamini wanasimba wote watakuunga mkono kwa kuzinunua ili waende kuunga mkono timu yao katika mashindano yanayokuja. Nakushukuru sana dada yangu Fatima.
Udhamini wenu unatuongezea tija katika utekelezaji wa timu yetu, kwa maana kwamba fedha ambazo mmeingiza zitasaidia katika ufanisi wa ushiriki wetu katika mashindano haya. Kama alivyosema Ahmed, jezi ni hizo rasmi, kinywaji rasmi kwa wanasimba katika mashindano hayo ni Mokola, na kutakuwa na maji pia ambayo tutakuja kuyaweka katika mechi hiyo. Ni mfano tu wa kuwafundisha wale ambao wanapenda kuiga, kwa sababu hivi vitu vyote sisi tunaanza na wao wanafuatilia. Ni jambo zuri kujifunza kwa mwenzio ambaye anafahamu. Lakini katika programu ambayo tunaizungumza leo, naomba hili wale ambao mpo hapa wana Simba na ambao si wana Simba, tumekubaliana na wenzetu wa Jakaya Kikwete Cardiac Center kwamba tutafanya zoezi la uchangiaji wa damu, na hii inakuwa ni sehemu yetu ya uchangiaji katika jamii. Nawaomba sana wote ambao watapata nafasi katika tarehe ambayo itatajwa hapa, naamini itakuwa tarehe 24, Tanzania nzima tushiriki kwenye uchangiaji wa damu. Mo Foundation wako tayari kufacilitate maeneo yote muhimu. Ndugu zangu, uwe na fedha, uwe na mali, uwe na uwezo wa aina yoyote, hakuna sehemu yoyote duniani ambayo damu inauzwa. Hakuna. Na serikali yetu hapa imefuata mfumo wa dunia nzima, damu haiuzwi. Ni sisi na mioyo yetu ya imani ndiyo ambayo itaweza kusaidia na kuokoa maisha ya watu wengine. Yule ambaye anaona zoezi la uchangiaji wa damu ni jambo lisilokuwa na maana, basi hata akili yake itakuwa na hitilafu. Kwa hiyo naomba tuthamini maisha ya watu. Kama mnavyofahamu, tukio hili limetokea juzi peke yake imeleta upungufu wa damu kwa zaidi ya chini ya 30%. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, na imani zote za dini zinachagiza watu kujitoa kuchangia wenye mahitaji. Kwa hiyo nitaomba sana wanasimba wenzangu tushiriki, lakini na wale ambao si wanasimba pia ni haki yao na wao kushiriki kuweza kusaidia jamii yetu. Si serikali wala si mtu binafsi ambaye ana uwezo wa kununua damu mahala popote. Damu haiuzwi. Kama yanafanyika mambo ya magendo sawa, lakini sisi tuende katika mfumo rasmi uliowekwa tuchangie damu. Vinginevyo niwashukuru sana na niwatakie heri katika maandalizi. Tarehe 28 tutakuwa na mechi yetu. Amin, tarehe 27 samahani. Tunaamini siku hiyo serikali imetangaza kuwa ni mapumziko kwa sababu ya uchaguzi, lakini inawezekana ikawa pia ilikuwa ni mapumziko kwa ajili ya Simba iweze kupata maandalizi ya kutosha, maana itakuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana wote ambao wanaenda kushiriki uchaguzi, wakimaliza uchaguzi wataenda kushiriki katika mchezo ambao utakuwa ni saa 10 kamili jioni. Tunaamini kabisa kwa maandalizi yaliyofanyika kwa wachezaji na benchi la ufundi na ninyi wana Simba ambao mko tayari kuiunga mkono timu yenu wakati wote, tutapata ushindi wa kutosha, ikiwa ni tunafungua pazia la kuendeleza katika mashindano ya kimataifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakie heri. Tuendelee kuwaombea wenzetu ambao wamepata maafa na tushirikiane na serikali na vyombo vingine katika kuhakikisha kwamba wenzetu wanarudi katika hali ya kawaida kwa kuwafariji na kuwapa moyo wa shukrani. Asante sana.
Makofi kwa mwenyekiti mtazo Mangungu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ngoja kidogo. Shikilia hapo kidogo.
Faida, shikilia kwanza. Dada Fatma, kama una neno karibu uje kuzungumza hapa, kwa kuwa maiki zote zimesenta.
Mimi nitaongea kutoka hapa.
Utaongea kutoka hapa. Lakini unayotaka yasemwe yaingie hapa ili waandishi nao wapate manufaa. Karibu sana.
Twende zaidi.
Afadhali tumekuona Fatima. Afadhali tumekuona Fatima. Haya Fatima bebe, huyo nasema bebe, Fatima bebe, Fatima bebe, mchezo kuvimba vimba kucheza na Simba.
Habari za asubuhi. Sitaki kuongea maneno mengi, nataka kusema tu kwamba nafurahi sana kwa kwenye huu uzinduzi Na pia nimefurahi sana kwamba msimu huu tuna Mokola kwenye jezi mpya. Naomba ukanunue jezi, utusupport sisi na tusupport Sandaland, na asanteni sana. Siku njema.
Wakina mama huwa waongei maneno mengi.
Yama Fatima huyo, memuona Fatima Dewji.
Matajiri huwa waongei maneno mengi bwana. Sunderland, Fatuma Dewji, matajiri huwa waongei maneno mengi. Asante mama. Wewe. Matajiri huwa
Kumpa nafasi mwenyeji wa jezi hizi na mwenyeji wa eneo hili kutoa neno la shukrani na kuwahimiza wanasimba kuja kununua jezi zao. Sunderland, karibu.
Ngoja kidogo. Faida.
Oya Sandale nakukubali.
Twende. Anabaya wewe. Anabaya.
Sandale nakukubali.
Anabaya.
Sandale nakukubali.
Anabaya.
Ya bebe, huyo tajiri ya bebe, tajiri ya bebe, tajiri ya bebe, tajiri ya bebe. Mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sunderland.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametuwezesha kufika siku hii ya leo. Jambo la pili, napenda kutoa pole kwa wahanga wote wa Kariakoo, ikiwa na mimi ni mdau mkubwa pale Kariakoo. Wale wote waliopoteza maisha nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awapokee, awape pumziko la milele, na wale wote waliopata majeruhi basi Mwenyezi Mungu awajalie kuweza kupona haraka, na wale wote walioharibikiwa na mali Mwenyezi Mungu arejeshe mali zao kwa njia anayojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, napenda kuwashukuru wanasimba wote, mashabiki, management, uongozi, mwenyekiti wa board Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa club Mheshimiwa Murtaza Al Mangungu. Napenda kuwashukuru kwa kunipa dhamana ya kuwa mtengenezaji wa jezi za Simba 2023, 2024, 2024, 2025. Napenda kuwashukuru kwa dhati, na mimi ni sikuwaangusha. Niliwaahidi wana Simba kuwa tutaleta jezi kwa wakati, jezi za kutosha, jezi nzuri, jezi bora, na yote niliyakamilisha kwa wakati. Kwa hiyo nachukua hii nafasi kuwashukuru wote mashabiki wa Simba nchi nzima kutuunga mkono, na sisi tupo pamoja na Simba na tutaendelea kuleta jezi kadri ya mahitaji. Asante sana. Sunderland the only one, big brand.
Umetisha Sunderland. Sanda umetisha.
We nalinga, mama nalinga.
Nalingana Simba yangu.
Nalinga, mama nalinga.
Nalingana Simba yangu.
Nalinga, mama nalinga.
Nalingana Simba yangu.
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 Kakuvimba vimba ukicheza na Simba.
Asanteni sana ndugu zanguni kwa kuja kutuunga mkono, na mwenyekiti kwa kuwa uliomba udhuru, basi hadhara na kuruhusu uende ukaendelea na ratiba zako nyingine. Tunakushukuru kwa kuja kujumuika nasi asubuhi ya leo, na tunakutakia kila laheri katika majukumu yako ya kila siku.
Mwenyekiti Faida, mwenyekiti anatoka. Karibu pita hapa mwenyekiti. Jamani, naomba njia.
We nimeuona uwepo wako Mangungu.
Naomba njia. Naomba njia mwenyekiti. Naomba.
Aya nimeuona.
Baba leo. Asante. Mwenyekiti anaondoka Mangungu, anasindikizwa na Sunderland on the one. Hatari sana.
Narudia tena kusema asanteni sana kwa kutuitika. Leo tulikuwa na matukio mawili kwa wakati mmoja. Tukio la kwanza ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi, na pasina shaka mmeziona jezi zetu mpya ambazo tutazitumia katika michuano ya kimataifa. Nirudie kusema ya kwamba jezi hizi ni chache, Yeyote mwenye shauku, nia na mpango wa kununua jezi, basi muda wake wa kununua jezi ni sasa, kwa sababu ukichelewa zinakwisha. Na jezi zinapatikana katika maduka ya Sunderland Kinondoni, Sunderland Msimbazi na Sunderland Mkunguni, kwa maana ya Kariakoo sokoni. Bei ni shilingi 45,000. Hii ndiyo sare yetu rasmi ya michuano ya kimataifa. Na maridadi.
Amen.
Ahmed, mama anasema nataka kuwapa waandishi wa habari wote waje Mokola.
Tuweke hapa ili
Mama anasema nawapa waandishi wa habari wagonge kola.
Fatima Dewji na kukubali.
Anabaya.
Dewji na kukubali. Fatima Dewji na kukubali. Fatima Dewji na kukubali. Tajiri ya bebe. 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 Fatima Dewji na kukubali. Fatima Dewji na kukubali. Fatima Dewji na kukubali. Fatima bebe. Fatima bebe. Fatima bebe. Fatima bebe. Fatima bebe. Fatima bebe. Afadhali nimekuona Fatima.